Na itakuwaje hali ya watu wa motoni na udhalilifu watakaokuwa nao pale watakapoambiwa na malaika, qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Basi mnyi muona hapa magutuka, mkiingia ndiyo milele. Fabisa mathwa almutakabbirin, milele umwatakaa, waliyadhu billah. Moto watisha, moto watisha, yatosheleza kusikia habari zake ikakufanya we uogope, ujiepushe na kila asbab za kukupeleka ndani ya moto wa jahannam. Leo watu wafanya mzaha bwana. Mtu aweza kusikia adhana, mtu aitwa Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala alfalah, aitwa hayya ala alfalah, habari ana. Mwanzo siku hizi vijana ndio kabisa, sijui kwa nini kijana ajiona kama mbeye hafi, sijui hawezi kuondoka duniani. Utaona vijana, mimi huona hata hapa njiani, hayya ala salah, hayya ala alfalah, umeona mtu ndo ameshika simu barabarani pale, hata habari ana tena. Na ukamwambia kwa yeye baada dakika 5 swala itakimiwa, hujatawadha, hujafanya nini, akuangalia kama uliobwaga uchafu pale, kama yajiona yuwajua. Ah jamaa, ni kweli ukiwa mjinga hujui yaliko kule mbele utakuwa namna hii. Na hii ndiyo jazaa ya mtu kutoisoma dini ya Allah. Wallahi hivi ndio utakavyokuwa. Yani wewe waona ubukheri wa afya yani. Allah ingelikuwa wajua. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Lakini watu hawajui. Lau kama mngelikuwa mwajua. Ndio pale mtu anasema wallahi law ta'lamuna ma a'lamu labakaytum kathiran wala dhahiktum qalilan wala bakaytum kathira. Mngelikuwa mwajua nao yajua mimi. So Mtume salama ashaona rai al-ain kwa macho, ikiwa ni janna ashaiona, ikiwa ni nara ashaona. Uritu an-nar, Mtume salama uritu al-janna, ashaona. Kwa hivyo kuna mambo yuwayajua sisi hatuyajui, sisi tuyasikia. Lau kama tungeliyajua. Na mtu asifanye mchezo hapa. Hakuna mchezo duniani kufanya upuzi na nini, hakuna. Time hiyo iko wapi? Kama mwana mtu hata habari ana swala yaweza kumpita, swala ya faradhi kampita, hata habari ana iko wapi? Alafu usiseme seme bwana nitaswali kuanzia swala inayokuja. Una dhamana gani kwa utaishi? Hii ndio shida hii ya watu. Kwa nini mpaka ugutuke ukiwa umekufa? Kuna bwana mmoja alikuwa haswali, namjua mimi, mtu wa karibu, namjua sana, kiasi cha kuwa mpaka mkewe nyumbani akaondoka. Ah, huu mume haswali, mimi wacha niondoke. Yeye namtaka mke wangu, namtaka mke wangu. Kaja akanifuata, namtaka mke wangu na nini. Na ukiletewa kesi kama hizo, wewe usisikilize upande mmoja, fungua masikio yote mawili, nenda kule kwani kwa sema nini? Kwani huyu bwana na nini? Huyu bwana haswali. Kamfuata shekhe, kweli wewe yani mpaka watu wakwambie huswali kwa ajili ya mke wako ameondoka nyumbani kwa sababu wewe huswali. Allah ashakwambia uswali, Mtume salama akuelekeza uswali, wasikia adhabu ya wasuswali nini? Si uswali bana, wataniingiliaje mimi nikitaka nitaswali, nikitaka wasema nini? Nataka nitaswali, nikitaka siswali, sio? Basi mimi bwana, kwa hisani zako usiniingize katika hili. Siku ukianza kuswali niambie, usiniingize katika jambo lako ikiwa wewe hutaki kuswali. Wallahi yule jamaa alikataa kuswali, kataa kuswali, kataa kuswali mpaka akafa hivyo hivyo. Si kitambo, mwaka juzi sio kajana, akafa haswali hata swala moja. Basi kaambiwa nani ankufa? Ah, sawa sawa, nenda kazike zoga lenu huko, taswala si udhuri hiyo. Haswali, la yasjudu lillahi sajda. Kwa nini sisi tumswalie msikitini? Haswali mtu, haswali mpaka imefikia hali mtu yuwe kwa mbali na mke wako kwa sababu haswali, na bado ang'ang'ana haswali. Wewe unataka nini zaidi ya hiyo? Kuna Uislamu hapa? Hapa kuna Uislamu? Subhanallah. Ni kama waambiwa mtu amefungwa na kiongozi wa Kiislamu kwa sababu ambiwa aswali. Amfungwa jela.
Aswali kisha asema si swali. Huyo ataka nini sasa? Da. Yani afikia hali kiasi hicho. Alafu tena ati afe moja kudanganya Waislamu tu, jamaa mswalieni ndugu yenu, ndugu yake nani? Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din. Huyo hana cha swala, atakuwaje ndugu yetu? Ndugu yetu kutoka wapi? Sisi tuona Qur'ani si yazungumza wazi. Wakati gani atakuwa ndugu yetu katika dini? Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din. Akiwa hataki kutubia na kuswali, usho.